Haya, wacha nimpigie Bwana Okinda, nisikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Tayari amejieleza, anasema alipata ajali na anahisi kwamba huenda labda mke wake alimwacha kwa sababu ya hii ajali, ya hali yake sasa hivi, ama huenda kuna mambo mengine, kwa sababu anasema mke wake alianza kumuonesha madharau.
Hello.
Bwana Okinda, habari gani?
Mzuri sana.
Ehe. Hebu zima redio hapo kando, nasikia redio umeweka juu. Hebu zima kwanza.
Saa nimezima.
Hujazima bado, na bado nasikia. Zima redio, usipunguze sauti, zima completely kwa sababu tutaisikia.
Ya.
Umezima?
Nimezima.
Okay. Haya, Bwana Okinda, unasema mke wako alianza kuonesha madharau.
Ya. Ndio.
Na alianza hii madharau lini?
Madharau sasa kuna siku aliniambia
Nimekuuliza alianza madharau lini? Lini?
after one month hivi kama nishatokea hospitali.
Oh, kwa hivyo ulipata ajali na baada ukarudi nyumbani baada ya mwezi moja, baada ya kutibiwa ndio mke wako akaanza madharau.
Ya. Ndio.
Na unasema alikwambia nini?
Aliniambia kuna siku aliniambia ati nijichukulie maji nijipelekee kwa bafu.
Nani achukulie maji?
Mimi nijipelekee kwa bafu.
Naomba Bwana Okinda uongee kwa sauti ili tukusaidie tafadhali. Ongea kwa sauti eh?
Nasema hivi, kuna siku moja aliniambia nichukulie maji nijipelekee kwa bafu, yaani nikashindwa, nani ananichukua aje, unaona? Ya.
Okay. Na baadaye?
Kama dharau tu, nikimwambia nifanyie hivi, hataki, ananifanyia kiushingo upande. Mi hata sasa nikachoka sasa. Alafu ujue in fact vile alitoka kwa nyumba, aliniacha hospitali, akakuja akachukua vitu kwa nyumba akaenda,
Okay, na hajakueleza ni kwa nini aliamua kutoka.
hajanieleza.
Okay, na tangu aende umeongea naye kwa simu?
Tuna communicate tu na yeye, saa zingine anafunga simu. Sasa kuanzia jana amekuwa mteja, tujaongea na yeye.
Okay. Kuanzia jana amekuwa mteja, amuongei.
Ndio.
Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muone kama mnaweza patana arudi nyumbani.
Ndio.
Okay, na watu wa kwao umejaribu kuongea nao?
Najaribu kuongea nao niambie penye yako, lakini mimi kenye najua ako nyumbani. Juu tuliongea naye akisema kwani sina kwetu pa kuishi.
Na mmeoana kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Okay, na umesema una miaka 27 wewe.
Ndio.
Yeye ana miaka mingapi?
24.
24.
Ndio.
Okay, na kabla upate ajali mlikuwa mmewahi kukosana?
Tulikuwa tushaiko sana. Hata alikuwa Kisumu kazi, ndio akarejea vile nilipata accident.
Okay, Bwana Okinda, ukitaka usaidiwe unaongea kwa sauti jamani. Unajua unaongea ni kama ongea kwa sauti, usiogope kuongea huko hewani. Ongea kwa sauti usikike vizuri.
Sasa ndio nakwambia vile nilipata accident alikuwa Kisumu ndio akakuja. Ndio.
Okay. Aya, wacha basi tumpigie simu tusikie anasemaje na muone kama mtaweza kurudiana, sawa?
Sawa sawa.
Aya, usikate simu, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi tafadhali. Huyu mwanadada na ambaye anaitwa Caroline ambaye ni mke wa huyu ndugu,
Please enter your complete PIN number.
tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu wanasema eti huyu mke amemwacha kwa sababu hali yake baada ya kupata ajali. Unajua sisi wanaume pia, na huwa nazungumzia hapa, jambo fulani kutokea na mkosane na mke wako, na mke wako labda mke wako aamue kuenda, haimaanishi kwamba hilo
The person you have called is not reachable.
okay, huyu hapatikani.
We will notify you when the mobile
Lakini nimepewa namba nyingine, wako na namba 2, kwa hivyo nitajaribu namba nyingine. Nilikuwa nasema mara nyingi unapata mwanamume ama mkeo kwa ndoa na mwanamume jambo fulani likutokee, labda umepata ajali ama labda umepoteza kazi.
Yes.
Mara nyingi mke wako akikuacha, Utajitetea kusema kwamba ameniacha kwa sababu nimepoteza kazi ama nimepata ajali.
Nimepoteza kazi. Pata ajali.
Lakini unaweza pata kwamba labda tabia yako baada ya hiyo kupata kazi ama kupoteza kazi ama kupata ajali ndio inachangia mke wako kuamua kutoka, si kwamba mkako anakuacha kwa sababu ya hiyo hali. Na tumekuzungumzia ili swala hapa eh?
Ama pia vile unavyomtreat kabla hujapata ajali.
Oh, vile ulimtreat hata kabla upate ajali.
Exactly. Sasa ukipata ajali, hapo ndio time sasa.
Ah. Anakumbuka huyu alikuwa nani.
Yes. Hapo sasa ndio revenge na kujanga. Yes. Kuna wengine wanafanya hivyo.
Sasa kuna wengine wakishapoteza kazi sasa wanaona mke wao ni kama no, wanahisi ni kama mke wao amewakalia, ilhali labda hawajakalia, ni vile tu yeye ndiye ana mapato na yeye ndio labda anasaidia familia.
Amebadilika.
Kwa hivyo unaona sasa unaniambia, hata akiambiwa kitu kidogo, chukua ile kitu weke pale tafadhali, anaona ni kama madharau.
Anaona ni madharau. Ni kweli.
Anasema sasa huyu because wewe ndio unalipa rent, sasa unaniambia nisimame niende nikachukue ile socks hapa eh? Lazima tuangalie mambo kwa undani. Wacha nijaribu namba nyingine. Nimepewa namba nyingine ya kumpigia huyu Caroline ili tuone kama wataweza kupatana.
Carolina.
Na naomba ikiwa natusikiza, tafadhali usiwe na wasiwasi Caroline. Shika simu yetu ili
Please enter your complete PIN number.
tuongee. Nimepewa namba zake mbili, kwa hivyo nimejaribu ya kwanza hapatikani, najaribu ya pili.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We, hapa ndo tunasema kazi ngumu hapa.
Ni ngumu sana tena. Da.
Hiyo pia mezima, hiyo nambari pia mezima. Sijui kama hii tutaendelea nalo. Okinda,
Ndio.
mke wako amezima hizo namba mbili ambazo umenipatia zote mbili.
Oh,
Hizi namba zote mbili ni zake.
ndio.
Amezima, hapatikani.
Sawa sawa basi.
Haya, itabidi basi tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri.
Sawa.
Ama ulikuwa unataka kusema kitu fulani? Oh, kuna vile hebu ngoja kidogo.
Nilikuwa nadhani
Ngoja kidogo, naambiwa kwamba huenda anapatikana. Wacha nijaribu. Ngoja kidogo, shikilia hapo kidogo.
sawa.
Producer ananiambia kwamba huenda anapatikana, kwa hivyo wacha nijaribu. Unajua tulikuwa tumejaribu mara ya kwanza tu na producer amepambana naye, huenda labda anapatikana. Kwa hivyo wacha nijaribu tena namba nyingine ambayo nimeongezewa hapa. One.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu namba nyingine tena ambayo tumepewa, tuone kama Caroline ataweza kuzungumza ama ni shida ya network.
Huenda ikawa ni network.
Hello Caroline.
Hello.
Hello Caroline, unanipata? Unanipata? Hello Caroline.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS anasema mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Brian Okinda, unamjua?
Mimi ni sister yake.
Oh, wewe ni sister nani?
Mimi ni sister ya Caroline.
Oh, wewe ni sister Caroline eh?
Eh.
Sister na Caroline yuko wapi?
Caroline kwa Naivasha.
Yuko Naivasha. Na kwani ni namba gani? Hii ni namba yake ama namba yako?
Isaya amekupea namba yangu.
Oh, hii 0712 ni namba yako.
Eh, ni yangu.
Okay. Na Caroline anapatikana kwa simu kweli?
Ako na simu yake ni mteja.
Oh, simu yake ni mteja eh?
Eh.
Kwani na wewe unaitwa nani by the way?
Mimi naitwa Cynthia.
Sylvia. Sylvia.
Eh.
Kwa nini umeficha Caroline Sylvia? So niambie tu ukweli, kwa nini umeficha Caroline?
Mimi sijamficha.
Kwa sababu najua labda yuko tu hapo unataka tu kunidanganya eti ameenda Naivasha. Eh?
Aje kuja nyumbani. Hata mimi niko nyumbani.
Kwa hivyo ni kweli yuko Naivasha, eh?
Ako Naivasha.
Na hii kesi yao na huyu ndugu unaijua? Unaielewa? Kwani nini ilitokea? Kwa sababu huyu ndugu anasema baada ya kupata ajali mke, yani Caroline aligeuka akaanza madharau na akatoka pale. Je, ni kweli ama labda ametudanganya hapo?
Walianza tu kukosana, kuzozana tu.
Na umeuliza Caroline? Anasemaje?
Anasema juzi alianza tu vituko zake tu kumtusi, akimwambia sijui akipona atamfanyia vituko.
Oh, huyu jamaa ndiye alianza matusi, anamwambia akipona ataona cha mtema kuni. Na nini tena?
Sasa alisikia hivyo yeye akasema hataki kukaa huko. Maybe akipona anaweza mfanyia kitu mbaya. Sasa akaona atoke huko. Na si mara ya kwanza.
Na si mara ya kwanza, hata kabla pate ajali. Okay. Na weza kujua msimamo wa Caroline, anasema atawahi kurudi ama yeye ameamua atarudi tena kwa hii ndoa?
Alisema hawezi rudi huko.
Alisema hawezi rudi huko tena. Okay. Bwana Okinda.
Ndio.
Unasikia dadake Caroline, Sylvia anazungumza hapo?
Nasikia.
Anasema wewe ndio ulianza vituko na pia anasema wewe ulimtishia na ndio maana aliamua kutoka.
Hapana, Gidi, unasikia?
Unajua Caroline yuko hapa, kwa hivyo hata tuwezi ongelea hilo kesi. Mimi nilikuwa nakupatia tu ripoti, labda kama ungependa kuongea na Sylvia muongeleshe basi.
Sasa acha niongeleshe Cynthia. Hello, Cynthia.
Hello. Hello.
Sasa unaona hivi ni mzuri. Sasa yeye alikuambia ati nikipona ndamfanyia kisanga. Alisema nikipona ndamfanyia kisanga, ni hivyo alikuambia?
Ndiye alinipigia simu hapa ananiambia unashinda ukimwambia sijui ukipona.
Sasa nimfanyie kisanga, yenda alinivunja mguu ama yenda alifanya nikapata accident. Sasa nimfanyie aje kisanga? Yenda alinivunja mguu ama nauliza? Nimfanyie aje kisanga? Ni yenda alinivunja mguu ama yenda alifanya nikapata accident?
Sasa mimi hapo
Unajua kitu mzuri, mungefuatilia muone makosa ilikuwa wapi, unaona? Unaona? Mungefuatilia makosa mjue iko wapi, unaona? Hakuna haja mlalie upande mmoja.
Sasa cheki, wewe nilikuambia ngoje Kara kuje nyumbani alafu utapiga simu muongee na yeye.
Nasikia. Karo kitu najua ako nyumbani, hayuko Naivasha.
Ha?
Karo kitu najua ako nyumbani, hayuko Naivasha, nishaambiwa hivyo.
Unasikiza na nilikwambia Kara yuko nyumbani. Angekuwa nyumbani ningempea simu.
Wapi? Hii sio mara ya kwanza, hayuko nyumbani. Ako nyumbani.
Ha?
Ako nyumbani, hiyo ni kitu najua ako nyumbani. Sawa, acha tumalize hii story eh.
Huwa unashindana tu ukisema unajua yuko nyumbani. Nishinda nikikwambia yuko nyumbani.
Sawa, acha tumalize hii story. Acha tumalize hivi. Kitu nilikuwa nataka kujua, she's coming back ama akuji, hivyo tu.
Yeye alisema akuji saa hizi. Yeye aliniambia hawezi mambo nakwambia sasa yeye hawezi rudi.
Hawezi rudi. Na mimi vile naongea naye ananiambia nimpe time.
Sasa mimi sasa hapo ndo siwezi jua. Maybe muongee naye mwenyewe. Mimi hapo sasa baada ya mambo ya watu wawili siwezi ingilia.
Sawa sawa basi. Ya, ni hiyo tu.
Haya, kwa hivyo Bwana Okinda umeshapata habari ambayo ulikuwa unatafuta ama unataka eh?
Ndio, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Sylvia. Haya, nani Caroline atakaporudi umpatie ujumbe kutoka kwetu kwamba tumemtafuta kutoka Radio Jambo ili waweze kupatana na Okinda, lakini imeshindikana eh?
Sawa.
Atakapoamua kwamba anataka kuongea na yeye, umuunganishe na mara moja waweze kuongea.
Sawa.
Ni sawa?
Haya bwana Okinda, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sylvia ampelekee Caroline tafadhali.
Mimi Gidi, kitu naweza ambia Cynthia. Mi si ati nachukia Caroline, naona. Nampenda na ni I made my choice. Nikaona enda anaweza kuwa mke wangu, naona. Lakini shida upatangi mtu. Shida inapatanga kila mtu. Na mvua inyeshangi mara moja, unaona. Sasa mi sijakataa, mi ningependa arudi kama kuna solution, kuna watu wake huko, unaona.
Kwa hivyo ushauri gani ungependa kuambia Silva aende ambie Caroline? Hilo ndio swali nimekuuliza bwana Okinda, eh? Aende amwambie hivi na hivi hivi na hivi.
Saa mi ushauri kitu namwambia, ambie Caroline yapunguze hasira, arudi kwa nyumba yake.
Apunguze hasira arudi kwa nyumba yake.
Hakuna kitendo ati nilisema namfanyia.
Okay.
In case hata kitendo mtendekeshe, hata nyinyi mmeshuhudia nimepiga Radio Jambo simu.
Hiyo nayo hatuwezi jiingilia ndugu yangu. Unaweza kuwa umepiga simu ili ndio ufanye hicho kitendo alafu useme mimi naweza kuwaje nilifanya na nilipiga hata simu Radio Jambo.
Hapana.
Usituweke kwa kesi yako ndugu yangu.
Hakuna kitendo naweza fanya.
Usituweke kwa kesi yako. Sisi tulikuwa tunakupatanisha tu na tumekuwezesha ukaongea na nani? Na Sylvia ambaye ni dadake Caro. Ni sawa?
Ndio.
Haya, asante sana na uwe na siku njema na pole sana kwa masaibu ambayo unapitia. Nitakuwa napatia na jambo nafasi baadaye waweze kuchangia changia. Unajua mtu anaweza kuambia si uliona hata mimi nilikupigia simu, kwa hivyo sio mimi nimefanya.
Yes.
Kumbe umepiga simu ndiyo kitu ifanyike, useme mimi nitakuwaje nilifanya hicho kitu na mimi nilipiga simu hata Radio Jambo kuweza kupatanishwa. Ndio maana nimeambia huyo ndugu asitungize kwa hiyo kesi. Inaweza kuwa ni kesi nyingine ngumu sana.
Ngumu sana.
Haya basi, kwa hivyo baada ya habari za saa 3 ningependa tuweze kuzungumzia labda hilo kesi kidogo, uweze kutoa hisia zako. Namba ya simu ni 020 44 45 975.